Kinara wa chama cha ANC Wycliffe Musalia Mudavadi anaongoza katika orodha ya wandani wa Rais William Ruto waliotunikiwa nyadhifa kuu serikalini.
That office is probably the most senior office after the office of the President and Deputy President.
Aliyekuwa seneta wa Meru Profesa Kithure Kindiki aliyehusika pakubwa katika uchaguzi wa Rais Ruto naye amepewa wizara ya usalama wa ndani, wizara iliyokuwa ikiendeshwa na Dr. Fred Matiang'i anayeondoka. Ababu Namwamba, Simon Chelugui na Monica Juma waliohudumu katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wamesalia katika baraza la mawaziri. Namwamba amekabidhiwa wizara ya michezo na masuala ya vijana, Chelugui amekabidhiwa wizara ya vyama vya ushirika na biashara ndogondogo na wastani, huku Monica Juma akisalia kwenye baraza hilo kama mshauri wa masuala ya usalama.
Ministry of Defense, the Honorable Aden Bare Duale. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, the Honorable Alice Muthoni Wahome.
Waliokuwa magavana Salim Mvurya wa Kwale na Alfred Mutua wa Machakos kwa upande wao wamekabidhiwa wizara ya mambo ya kigeni na migodi. Aliyekuwa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria atasimamia wizara ya biashara. Kwenye baraza hilo Rais Ruto amewateua wanawake 7. Miongoni mwao ni aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ambaye amepewa wizara ya jinsia, Susan Wafula katika wizara ya afya, Penina Malonza wizara ya utalii, Soipan Tuya wizara ya mazingira, Rebecca Miano wizara ya masuala ya Afrika Mashariki, Florence Bore wizara ya leba na Alice Wahome wizara ya maji. Wanawake wengine waliotajwa ni pamoja na Mercy Wanjau kama katibu wa baraza hilo na Harriet Chigai kama mshauri wa masuala ya wanawake. Mbali na hayo, sasa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC itakuwa na kibarua hivi karibuni. Kunatarajiwa kuwa chaguzi ndogo zitaandaliwa Elgeyo Marakwet kujaza pengo la Kipchumba Murkomen ambaye ameteuliwa kama waziri wa barabara na uchukuzi, Garissa mjini baada ya Aden Duale kuteuliwa kama waziri wa ulinzi, na eneo bunge la Kandara ambako Alice Wahome amependekezwa kuhudumu kama waziri wa maji. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.